Kitu. No, unajua usimind.
Amechoka, amechoka by the way.
Najua, lakini usimind. Lazima choke kwa sababu ni issue yangu.
Kwa hiyo unamwambia asimame au
Na mwache.
amechoka?
Mwache. Familia kabisa.
You already know. Okay, tupe experience kidogo, share na sisi ilikuwaje mkamiti na Nandy na nini?
Wanangu. Kwanza mimi nilikuwa nafanya kazi na Rostam. Na Rostam unajua mimi nafanyaga kazi muda wote. Nafanya kazi na Rostam, Nandy anakuja THT, ana gari yake inaitwa Alion.
Mpaka jina walikumbuka.
Anakuja anambia wewe, natamani kufanya kupiga kazi na wewe. Lakini nilikuwa namtania. It was not serious like hivyo. Lakini ninavyomtania tunakutana na kuweza mimi namtania naambia wewe vipi? Maliza basi. Anaingia kwenye wallet anitia 20, 30.
Ah, kumbe ulianza umeneja maneno kwanza.
Sio meneja maneno. Sio sikuwa meneja maneno, umeneja maneno. Nafanya kazi na Rostam lakini na huyu nilikuwa namtania. Nilikuwa siko kwenye extent kwamba I can work with her kwa sababu tayari niko na Rostam na kila kitu kiko sawa.
Okay.
Utani ule utani, lakini so far tukaenda moja mbili tatu, akaona this nigga we can work. Ushaanza hivyo, tunaweza tuka work ni hivyo. Unajua kazi za Rostam nilizozifanya ni kubwa sana.
Okay.
So mwisho wa siku, kuna siku alinitumia voice note kubwa sana, bado ninayo ile voice note kabisa, kwamba Moko, I need to this and this.
Mpaka leo
Na huyu akampigia simu Roma, akamwambia huyu nigga vipi,
anafaa tufai.
anafaa fai. Huyu akamwambia anafaa, lakini mwamba ana matatizo haya na haya, lakini ana mazuri haya. Tukaanza kufanya kazi. Kazi yangu ya kwanza na huyu ni nini inaitwa nini ile tumeenda Mombasa kushoot.
Hazipo.
Hazipo. Hazipo ndo first time naweza kufanya kazi na huyu.
Ah, Roma wakati umeongea naye alikwambia mabaya gani ya Moko? Usimuonee aibu, ameongea vitu vingi sana.
Tekana naangalia mbali tusitoe mpira nje.
Anakukonyeza eh?
Mabaya ya kawaida tu ya kibinadamu. Unajua sio vizuri kuyaanika mabaya ya mtu, ni ya kawaida mpaka nafanya naye kazi ujue yani yanabebeka.
Ya kibinadamu.
Yeah.
Okay, by the way, bana wakati tuna MC wetu hapa anasherehesha birthday ya ndugu yetu Moko, kuna vitu vingi sana ambavyo kuna tease kidogo kuhusiana na Moko. Kuna vitu vingi sana amezungumzia kuhusiana na sijui kwamba bana Moko na matatizo 1 2 3, sijui hana simu na nini. Kama msanii wewe una maintain vipi kumhakikisha kwamba meneja wako anakuwa ni meneja ambaye pia ana thamani, anapewa thamani ya hali ya juu sana?
No, hao watu wote walikuwa wanaongea hivyo walikuwa wanamtania. Ni watu ambao wanataniana sana sana sana. Huyu yuko full package ana kila kitu, hamna kitu ambacho hana ambacho anakitaka hana.
Okay.
Yeah.
Nini?
Rudia, Moko hatakusikia.
Ameulizwa vipi swala lako la kutokuwa na simu, kaambia watu walikuwa wanaongea walikuwa wanakutania. Hamna kitu ambacho huyu hana.
No, how can you work with this woman if you don't have a phone? Serious in this industry?
Ndio vitu ambavyo vinazungumzwa hapa.
Ni story ni one Ray Jones Mnyamwezi ambaye ananunulia simu. Ray Jones yani anataka kuni upgrade. Mimi na simu kubwa lakini unaona huyu mwana simu kubwa lakini hii simu ngoja nimpe simu fulani ambayo itakuwa kubwa sana. Ndio Ray Jones hivyo hivyo.
Hivi Ray, unaona ulikuwa na tease hapa kuhusiana na meneja wetu, tatizo la simu na nini. Unaliangaliaje hili?
Huyu si mwanangu, mimi naishi naye. Kwa hiyo nikaona ana kikwazo hicho kimoja hapo. Kuna siku nilikuwa nampigia simu video call, akawa ananionyesha vikombe kwa sababu yani picha ya mbele haiji.
Huwezi kuona.
Kwa hiyo ikabidi ni
Lakini nikituma nyimbo inafika.
hilo ndo la muhimu. Anataka
Yaani nyimbo nikituma kwenye email nikija kwenu inafika.
Unatumaje sasa wewe?
Natuma kwenye email, natuma broadcast, lakini pia nafanya vyovyote inafika. Thanks mwanangu.
Haja kupanga huyo kumnunulia simu huyu.
Sijampanga.
Yaani mimi sinaishi naye. Yaani hapo alikuwa nimlipie kodi ya nyumba au
Na kwa taarifa yako huyu anaua. Yaani huyu simu ananipa huyu.
Leo leo, si ndio?
Sio leo, hata kesho leo tunamaliza.
huyu mimi si yaani wewe ukimwona simu mpya ujue ni mchongo anamaliza.
Huyu atanipa.
Nandy anamaliza mambo ya kijamii yale manyumba nyumba, magari nini.
Kijamii nini, manyumba nyumba
By the way, leo ni birthday yake. I hope kuna kitu ambacho pia ni special umemwandalia meneja wako ambaye pia anaenda front anasimamia michongo yote ya Nandy ili Nandy aweze kumaintain kwenye career yake. Kitu gani ambacho pia ni very special umetuandalia, lakini pia hapa hujakizungumza?
Anajua, kiukweli anajua. Sio vyema zawadi ya mtu.
Asikii sasa hivi, asikii. No, ninong'oneze mimi asikii.
Unajifanya mjanja mwenyewe. Hapana kweli.
Asikii, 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 asikii.
No, kuna vitu ambavyo tumemalizana naye. Kuna kimoja tumemalizana naye tangia wiki iliyopita.
Kingine tumemalizana naye leo leo ambao ni I think kwenye saa 4 saa 5 hivi. Tumeshamalizana naye. So vitu ambavyo tuvitangaze.
Okay.
Watu waone kazi zetu, waone process zetu, hustling zetu. Hicho ndio tunachopenda watu waone. Wasione kama maisha ni marahisi. Unajua mtu sasa hivi ukimuonyesha eti labda Moko ana kitu fulani kikubwa, manager anaona manager taja hasa wala nini, yani kaingia tuko Nandy kuna hili na hili na hili na hili. Au labda Nandy ana hela, yani wajuzi tu umeelewa, kumbe mtu kaasa. So sisi tunapenda kuonyesha tunavyo hustle, yani kazi kuliko hivyo vitu vingine vya luxury. Vipo, mtu afanye kazi apate hela yake, ajue jinsi gani anavyoitumia, lakini sisi tuna watu ambao wako inspired na Nandy au role models, waone process ya kutafuta mafanikio na sio mafanikio kuyaona. Yeah.
Sawa, Nandy, by the way, hongera sana kwa Dozi.
Asante.
Yaani Dozi limekuwa balaa mtaani, unajua eh. Kila nikipita Dozi mtaani, kila nikipita Dozi.
Asante, asante sana.
Okay. Dozi kama lina dongo fulani hivi humo ndani. Kwenye chorus pale.
Kivipi? Kwa nini?
Umesema nini pale kwenye chorus?
Oh, yeah, hatucheki na ndezi.
Atacheki na mandezi na kina nani?
Yoyote yule ambaye mwenye shobo nini, yani yoyote.
Kwa hiyo Nandy sio mtu fulani wa shobo. Na ina trend sasa hivi unajua, iko on trending, yeah.
Mimi nilikuwa tu najua iko on trending. Tulitaka tu ubunifu wa namna hiyo wa kitofauti, kitu ambacho hawajawahi kuniona nacho. And then video ni kitu kingine. Kwa sababu ile video unajua tumerekodi tangia mwaka jana mwezi wa 11. Iko muda mrefu na nyimbo ina mwaka ile. Yeah.
Uliwahi kushiriki labda ulipata mazoezi kidogo?
Hapana, mimi mwigizaji na act uba. Kwa hiyo mimi nikipewa script namaliza.
Okay. Neno moja tu ambalo pia litamjenga Moko kwenye maisha yake na kwenye management ya Nandy pia.
Tufanye kazi. Anajua mimi ni mtu wa kazi sana, niko very straight. Nikitaka langu.
Unaacha ujanja ujanja.
Ana ujanja. Ujanja si ndo yenyewe, usipokuwa mjanja utakaa njaa.
Wewe, you good, unatusupport, nice. Lakini pia kama nikupa nyumba nitakuwa nikutangazia nimekupa nyumba. Let's work. Njoo huku.
Umepewa nyumba.
Nikupa nyumba nitakuwa tutangazia. Njoo.
Umepewa nyumba, si ndio?
Wewe nikupa nyumba nitakuwa nani?
Kuna mastaa wengi ambao
Huyu anaitwa T Touch.
Hajamsave hata mpenzi.
Sikiza, huyu anaitwa T Touch.
Anaitwa nani?
T Touch.
Hajamsave hata mpenzi.
Huyu anaitwa Nicholas kabisa. Oya, Shamfa Boy, hatari. T Touch hapa kwa taarifa yako.
Yeah. Ebana, sikiza, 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 umewa introduce washikaji zako.
So, Whozu huyu hapa.
Na ebana, washikaji zangu.
Usiulize kitu kibaya.
Billnass, Mr. T-Touch, ebana Moko hapa. Leo ni birthday yake. Kuna moment, kuna mabaya mengi sana ambayo pia mmepitia kupitia kwake, misunderstandings za hapa na pale.
Mabaya kupitia kwangu haya.
No. Unajua, by the way, unajua sisi ni vijana, sometimes inabidi tuelezane ukweli. Billnass alizungumza mengi kuhusiana na mambo ya Moko, au sio?
Zungumze mabaya.
Kitu gani ambacho pia unamwambia leo Moko Biashara kwenye birthday yake kama kijana ambaye pia ni mpambanaji ambaye atamjenga kwa namna moja ama nyingine?
Ndakujibu swali lako, sema umetumia fursa lakini sio mbaya. Moko, umeingia kwenye Instagram page yangu?
Leo eh?
Leo umeingia?
Leo sijaingia.
Maana mara ya mwisho nimemposti huyu na sijaposti kitu kingine. Umeingia?
Nataka umwambie face to face.
Moko ni mpambanaji. Sijui unanielewa? Kama ni mpambanaji anastahili kupata kile ambacho anastahili kukipata. Inatosha. Kwa sababu kama hautakuwa mpambanaji duniani utakuwa nani? Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akachukulia hizi situation, lakini sio kitu cha rahisi kwa sababu jamaa kufika hapa amepambania kufika hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima apate hongera zake, na ni lazima pia watu ambao wako mtaani wapate, yani wapate kama nguvu kutoka kwa watu kama hawa ambao wanapambana. Unajua kuna watu wako mtaani wana uwezo wa kung'amua vitu viwili vitatu kuhusiana na industry, kuhusiana na nini na nini, unajua, lakini wengi wao unakuta hawawezi kujitokeza mbele kwa sababu pengine wanahofia, wanahisi watachukuliwa poa. Kumbe kwenye kutafuta nafasi inatakiwa ukubaliane na kitu chochote ambacho unakutana nacho, kwa sababu ipo mahali itatiki tu. So huyu ni mtu ambaye nimeshuhudia kabisa hatua zake, ndio maana nimeweza kumpongeza na kuweza kuja hapa, kwa sababu mi siendagi kwenye birthday. Kwenye birthday najua kabisa huyu mwanangu ni mpambanaji. Siendi kwenye birthday eti mwana sijui kaandaliwa birthday sijui na mkewe sijui nani, sinaga birthday za hivyo.
Kwa hiyo nimekuja kwenye birthday ya mwanangu ambaye najua ni mpambanaji na atafanya vitu vikubwa kama atakuwa anaendelea kuwa na focus kama hiyo aliyokuwa nayo. That's all. Hamna kingine.
Mwakani Nenga, mwakani birthday ya Moko itakuwaje? Kwa sababu kuna vitu ambavyo pia umetease muda sio mrefu.
Inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitupa uhai na Mungu, kwa sababu tunazungumzia swala la mwakani ni mbali sana, vitu vingi vinabadilika.
Muuaji sasa
Mungu akitujalia.
Ya dakika moja tu ni kubwa sana kwenye penye uhai. Kwa hiyo Mungu akitujalia panapokuwa mwakani itakuwa kubwa na bora zaidi ya hii, kwa sababu naamini kuna vitu vingi tutakuwa tumeaccomplish, na sisi watu wetu ambao huwa tunafanya nao kazi tunachukulia kama sehemu ya familia, kwa sababu mpaka mtu umempa access ya vitu vingi na nini, ni mtu ambao unamwamini, unamtrust. Kwa hiyo the more unavyozidi kufanya kazi, hata ile bond as in family inazidi kukua. Kwa hiyo kuna mengi makubwa na uzuri yani kuna goals as in Nandy na goals zake, Moko na goals zake as individual, na mimi na goals zangu. Lakini pia tuna goals zile za pamoja as in kama washikaji, kwa sababu mimi sijafahamiana na Moko tu alivyoanza kufanya kazi na Nandy. Moko ni mtu ambao namfahamu since way back, toka yuko redioni, tukajaribu baadhi ya vitu, na tuna moments ambazo iliwahi kutokea tu zile, yani bahati, kuna vitu fulani vinatokea na yeye yupo. Kwa hiyo kutokana na vitu vya namna ile na aina ya maisha yalivyo, huwa tunaambiana.
Kazi na mtoto wa kiume ambaye pia ni Moko. Najua misunderstandings za hapa na pale huwa sometimes anakufuata kwamba bana tumezinguana na Moko 1 2 3. Huwa una maintain vipi hiyo situation?
Industry nzima ya mziki, namba kubwa ya watu wanaodeal na mziki ni wanaume. Yani ukiwa binti, asipokuwa meneja yako mwanaume, utakutana na DJ ni mwanaume, utakutana na msanii mwenzio, wasanii wa kiume ni wengi kuliko wa kike, ma presenter, promoters ni wanaume, wadau wengi wa mziki kwa namba kubwa ni wanaume. Kwa hiyo mimi nachukulia ni kawaida kabisa, kwa sababu ndio namna industry ilivyo. Kwa hiyo hata ile kukwazana, hata Moko akiwa labda ana changamoto fulani, namwambia inabidi ujue jinsi ya kudeal na huyu kwa sababu ni binti. Na yeye binti akiwa na changamoto zake, namwambia inabidi ujue namna ya kudeal na huyu kwa sababu ni mwanaume, sisi kuna hivi na hivi. Kwa hiyo migogoro yao ni rahisi kutatulika, na lazima kila mtu anapokuwa ana deal na mtu kwa wakati, kwa muda mwingi au kwa kazi nyingi, migogoro inakuwepo. Lakini mpaka unaona vitu vingi vinafanikiwa ni kwa sababu migogoro inakuwa katika kujenga zaidi. Yeah.
I don't know Billnass bana, leo bana kuna washikaji wengi sana ambao pia wamekuja kushow love kwenye birthday ya Moko Biashara, manager wa Nandy, lakini pia tunaye director Nicholas, mmoja kati ya watu ambao pia wa karibu kabisa na Moko. Inakuwaje mzee?
Fresh inakuwaje baba?
Uko poa?
Tuko sawa sana.
Okay, mmefahamiana wapi na Moko na ushikaji wenu ulianza lini?
Moko hata sijui nadhani nimekutana naye kwenye mambo ya Rostam, kazi za Rostam ya. Lakini urafiki wetu umekuwa mkubwa, yani kuachana na mambo ya kazi tumekuwa zaidi katika maisha ya kawaida yani.
Okay. Anyway, sawa. Anyway, leo ni birthday yake. I hope pia kuna kitu kizuri ambacho pia unaweza kuwa unamwambia washikaji, mnashauriana na vitu kama hivyo. Unaweza kumwambia nini Moko Biashara leo kwenye birthday yake?
Bwana, kwanza aendelee na roho alionayo ya kukazia kwenye maamuzi yake.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.